Mheshimiwa viongozi wenzangu, leo mimi nafikiri sikutakiwa kuzungumza chochote kwa sababu kwangu mimi leo ni siku ya furaha. Ni historia kwanza kwa mazungumzo yaliyofanyika kati ya serikali na Bharti Airtel yamechukua zaidi ya mwaka mzima. Wapo waliodhihaki, wapo waliocheka, wapo waliojua hiki hakiwezekani, lakini ninafikiri hao wote waliotutakia mabaya Mungu amewaumbua, kwa sababu mazungumzo haya yamefikia mwisho. Fedha zitakazokuwa zinalipwa bilioni moja moja kila mwezi, maana yake kwa mwaka ni bilioni 12. Kwa miaka mitano, kwa hesabu za haraka haraka, ni bilioni 60. Ukijenga vituo vya afya vile vya milioni 500 500 kama vile vilivyojengwa, maana yake ni vituo vya afya 120. Ukijenga vya milioni 400 400, maana yake ni vituo vya afya 150. Sasa kwa mtu wa kawaida tu kupata vituo vya afya 150 vitakavyotumikia na kuhudumia watoto wadogo, wakina mama maskini kule vijijini, wakina baba, wazazi, wazee, 150 vituo viko pale ambavyo vina kila kitu, ni ukombozi wa hali ya juu. Kwa hiyo kitendo hiki kwangu mimi naona ni kitendo ambacho kimeshikwa mkono pia na Mwenyezi Mungu wetu. Lakini si hizo tu hela zitakazokuwa zinaingia, zile dividend zitakazokuwa zinapatikana kutokana na faida, kwa sababu katika kipindi cha nyuma tangu serikali Airtel imeundwa, nafikiri ikiwa na karibia miaka karibu 10 na ngapi, 19, 10 na ngapi, 10 na ngapi ninyi mnaojua? 19. Katika miaka 19 serikali haikupata hata senti 5, ilikuwa inapata zero. Hatukupata dividend yoyote. Huo ndio ukweli. Miaka 19 yote ilikuwa inapita free. Sasa sitaki kulaumu kwamba katika miaka ile nyuma hapakuwepo wataalamu kama hawa walioshiriki kwenye mazungumzo. Ninasema ni historia. Tulikuwa na asilimia 40, lakini bado hatukupata hata senti 5. Miaka 19. Lakini pia tukabandikwa deni ambalo tulitakiwa tulilipe la bilioni 930, almost trilioni 1. Tumeingia mazungumzo kati ya Airtel na ninyi wa Tanzania wazalendo, mkifanya mazungumzo usiku na mchana, mkitumia elimu yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu, mazungumzo yakafikia mahali mkakubaliana. Nawapongeza ninyi, nawapongeza sana Airtel. Nampongeza sana pia ndugu Sundri Nita, ana moyo wa pekee. Huyu pamoja na kwamba ametoka India, lakini ana moyo wa Kitanzania kabisa.
Kusikiliza ushauri wa wengine walipokuwa wanampa. Hakutaka kwenda kwenye arbitration. The best arbitration ni ile mnayokubaliana ninyi wawekezaji. Alijua anaweza akashinda arbitration kule, huku tukaifuta kampuni, na nilikuwa nimejiandaa kwenye hilo. Lakini baba huyo, you are very super. You know how to conduct business. You are a very business oriented person. Tumeingia kwenye mazungumzo mpaka amekubali kwamba ninyi Watanzania mnachokizungumza ni kweli. Sasa tunawaongezea share kutoka 40 mpaka 49. Lakini pia haya madeni ya bilioni 40, bilioni 930 tunayafuta. Lakini tena tutaanza kulipa bilioni moja moja kila mwezi kwa miaka 5. Lakini pia dividend tutaanza kuwalipa faida tutakazokuwa tunazipata. Lakini tena tumekuchangia dola milioni 1. Sikutaka hii dola milioni 1 ingie kwenye mfuko wangu. Ningeweza nikanyamaza nikamwambia weka kwenye akaunti yangu mahali fulani. Ndio viongozi wengi wanafanya. Nikasema hii hela itoe hadharani, ikajenge hospitali ya wananchi, ikawahudumia Watanzania pale makao makuu ya Dodoma. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa kutoka moyoni ninashukuru sana. Nakushukuru sana Bwana Sunil Mittal na watendaji wako wote, lakini nawashukuru sana timu ya Profesa Kabudi. Ninafahamu ukishakuwa kiongozi na ukifanya mazuri katika nchi lazima utukanwe. Nilikuwa na watch napata bungeni, Umetoa hasara nini nini. Unajua wanafikiri wengine kwamba ninakutayarisha kama rais hivi. Rais hatayarishwi, analetwa na Mungu. Kwa hiyo utatukanwa tu, ukifanya mazuri katika nchi utatukanwa. Lakini nakwambia ukitukana kwa haki, Mungu atakusimamia na mimi nitakusimamia. Kwa hiyo nawapongeza sana hii timu sana. Mmeonyesha wazi kwamba Watanzania mnaweza. Ninyi ni wazalendo kweli. Hamkulipwa hata senti 5. Mmefanya kazi mpaka usiku na mchana. Siku nyingine hamkupata chakula mkaendelea kwenye mazungumzo.
Lakini masilahi makubwa mliyaweka wa Tanzania. Hizi fedha zitakazoingia wala haziingii kwenye mfuko.
Kwa Magufuli zinaenda kwa Mheshimiwa Filipo ndugu yake na John, zitatumika kwa Watanzania. Na hii cheki ya bilioni 1 ya dola milioni 1 ambayo ni bilioni 2.2 something kutokana na exchange rate, muikabidhi kwa katibu mkuu anayehusika na kujenga hospitali, ili akaanza kujenga hospitali pale eneo la Dodoma. Hospitali ya bilioni 2 ukusanya na zile za sherehe tulizozifuta na zingine zikipatikana, itakuwa hospitali kubwa itakayowahudumia Watanzania watakaokuwa wanakaa pale makao makuu na wapita njia. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Mita, thank you very much for the good job.